Season 2, Day 22. Day 22.
Natamani kumwona Tana awe judge wa hilo shindano.
Samahani bingwa.
Karibu Max.
Nataka nipate uhakika kidogo. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga hivi kulia, then huku kushoto.
Kabisa.
Sawa.
Naomba nimwachie judge ataliendesha zoezi hilo. Kwa hiyo wote tutaenda kwa hisia kukwepa mkono wa mtu. Judge Tana, uwanja ni wa kwako.
Get ready. Set. Anza. Stop.
Naomba tu stop.
Stop. Mbona kama mnaogelea?
Stop. Anspompa, unamdanganya ako bingwa. Muda wote umeinama chini. Tusimame juu, unainama unasimama juu. Tana, atakayekosea usiwe na huruma.
Yes.
Tunataka tubaki na mtu mmoja atakayechukua pointi zote 100. Na kusichia kazi Tana.
Kumbukeni hatuogelei. Tunapiga kama vibao lakini sio vibao, lakini yes. Get ready. Set.
Sasa mbona huyu anapotea hapa? Sogea tu balance. Hapa mbona
Zoezi ni kuchuchumaa na kusimama, ili mradi ukwepe kibao cha mwenzako. Hatuogelei. Utampata tu.
Sawa.
Get ready.
Ngoja. Spiderman umesogea mbali sana, Anspopa hakufati. Tusogeleane karibu ili tuweze kuhakikisha mkono unapita juu ya kichwa. Linda afya ya mwenzako, usije ukafanya kitu ambacho. Judge, kazi kwako.
Yes. Kwani tayari?
Tunaanza kulia.
Kulia tunaanza.
Set. Let's go. Max.
Max nani?
Ziggy. Pale.
Jaji umeniita jina sijaelewa kwa nini.
Stop.
Stop.
Stop kwa sababu jaji kaniita jina.
Spider.
Yes.
Sipendi mtu anayecheat. Umeinama muda wote, utafikiri unajifunza kuogelea. Spider.
Yes, uncle Bingwa.
Unajifunza. Tana.
Yes.
Twende kazi.
Get ready. Unashikana. Kuhakikisha mna set. Max special. Get ready. Set. Let's go. Spider katoka. Spider katoka.
Nimekushika mimi kwanza.
Amepata mpaka chini huku hivi, kafanya hivi.
Jaji.
Stop.
Alipata mpaka chini hivi.
Jaji sema wewe mwenyewe.
Aligusia chini.
Anko Bingwa.
Yes, naona vijana wanapenda kuchiti. Sasa naomba tubaki watatu, wawili wakae pembeni. Ziggy, kaa pembeni, fungua maski yako uone kinachoendelea. Spider, kaa pembeni, fungua muone kinachoendelea. Max, Hans Popa, sogeneni karibu. Mkono lazima upite juu ya kichwa cha mwenzako na ainame akwepe kwa hisia. Hans Popa, unavyoinama muda wote sio kitu kizuri. Simama, kwepa, simama, kwepa. Tana, twende kazi.
Kulia tunaanza.
1,
Kulia.
Kulia.
2, 3. Anza.
Nimegusa. Efa.
Stop.
Efa, si mtu akigusa anatoka au? Basi elewi, no. Refa, hebu.
Popa kakutana na vita ya Masai.
Mtu akigusa anatoka.
Tana, judge, naomba majibu.
Yes.
Nani ametoka?
Wa kwanza kugusa alikuwa ni Hans Popa.
Hans Popa, kaa pembeni.
Shikaneni vichwa.
Max na mkali wenu. Mkono unapita usawa wa kichwa, usiende chini.
Yes.
Tana, twende.
Get ready. Set. Max. Yeah. Get ready.
Yes.
Set. Let's go.
No. Refa.
Stop. Anko Bingwa.
Nani mshindi?
Kwa hapa siwezi kujua mshindi ni nani kwa sababu wanashikana pia hata wakiwa chini. Yaani wakichuchumaa chini wanashikana pia vichwa. Game inahitaji ukisimama ukwepe, uinuke juu.
Wape raundi ya mwisho.
Raundi ya mwisho zingatieni maelekezo. Ukiamka unanyosha mkono wako kushika kichwa cha mwenzako, sio chini huku huku unampigia mtu kibao cha chini.
Sawa.
Get ready, set, let's go. Stop. Max amepiga kwenye kichwa cha kwanza.
Kanipiga nikiwa chini tena. Angalia vizuri.
Judge, majibu.
Mkali kashinda.
Max, kaa pembeni. Ziggy na Spider, tuingie hapo kwa mkali wenu.
Hakikisheni mnashikana vichwa kujua umbali. Sasa
Mkali wewe bondia taratibu. Kana mabanzi yako.
Mkali wenu nimesema ukae pembeni, wanaingia Ziggy na Spider. Mshindi anakuja kushindana na mkali wenu.
shikaneni vichwa, mkono mmoja mmoja.
Tana, hao ni wajanja, wanagusana magoti chini kwa wanajua ameinama, kwa hiyo wasogee kidogo nyuma, miguu isigusane.
Yes. Yes. Yes.
Haya, kazi kwako Tana, na unitajie mshindi bila kuogopa.
Sawa sawa. Done. Get ready. Kumbuka hutakiwi kuchuchumaa ukampiga mwenzako kibao cha chini chini. Tuzingatie maelekezo. Get ready, set, anza.
Hiyo. Bwana nishambulia chini.
Anko Bingwa.
Nilianza kumshika huko.
Jaji.
Hata Spider alishikwa mwanzo kabisa ya kwanza.
Tana, naomba majibu.
Anko Bingwa, sina majibu kwa sababu walikuwa bado walikuwa yes
Kama huna majibu, naomba tuwape raundi ya mwisho na ninatoa onyo. Spider, unatakiwa kuinama na kusimama.
juu.
Alafu jaji, angalia mtu anakugusa kwa kuinama ni kichwa au shingo?
Umepiga chini da.
Zingatia maelekezo, nyoosha mkono wako kutafuta kichwa cha mwenzako. Done. Hatupigani makofi chini, hatutegeani kusimama juu,
Sawa.
tunazingatia hisia. Tayari. Shusha mkono Spider. 1, 2, 3. Ziggy, umeanza hata kabla sijamaliza tatu.
Tatu. Okay.
Tayari. Done. Mwachie mwenzako. 1, 2, 3.
Alright.
Oh, sorry.
Nimegusa.
Sorry, Spider.
Ni mechi ngumu sana.
Try, try.
Wapiga na goti.
Tana, sasa hivi hakuna kurudia, naomba majibu.
Yes. Okay. Mshindi wa raundi hii
Naomba majibu Tana.
ni Ziggy.
Ameshinda.
Yes.
Sababu ya kushinda?
Kwa sababu yeye ndo wa kwanza kumshika mwenzake kichwani.
Asante Spider, tusalimie. Fainali
Mwanzoni tu
Tunazingatia maelekezo. Achaneni. 1, 2. Sawa. Mkali unampata Ziggy?
Nampata vizuri.
Sio shavu, kichwa.
Tunaenda kuanza game yetu.
Okay, judge.
1, 2, 3.
Sorry, judge.
Stop.
Max imevuka.
Anko Bingwa.
Mkali kile akiwa unainamisha akiwa unainamisha kichwa mkali.
hiyo fainali nimeifuta. Naomba wafungue vitambaa vyao machoni.
Fungua kitambaa Ziggy.
Angalia washiriki wote mbele yenu, kila mmoja alipokaa.
Fungua kitambaa. Yes.
Zoezi linalofuatia baada ya kushindwa hiyo fainali, utajifunika kitambaa na utakwenda kumgusa mtu na kuniambia huyo ni nani.
Bingwa apingwi. Mmeshawaona watu wote. Tana,
Yes.
fainali ni hao wawili tu, mkali wenu na Ziggy, Max and Spopa na Spider.
Ndio.
Toeni vitambaa vyenu na nyie mtajichanganya kwenye hao watu. Spopa,
Samahani Anko Bingwa, mashindano haya saa tunaanza tulikuwa ni watano na walianza kutoka Spider na Ziggy kama sikosei. Na eh?
Leo.
Endelea.
Wewe umeanza kutoka wewe.
wewe ndio umeanza kutoka wa kwanza Spopa.
Wewe ndio umeanza wa kwanza kutoka.
Wengine walikuwa wamewekwa pembeni kwa ajili ya.
Sisi tulikuwa na Spider pembeni, umeanza na mkali.
Sawa Anko Bingwa.
Tana, waambie tena zoezi hili nataka tukabidhi wewe ndio utaliendesha.
Yes, Uncle Bingwa. Ndio.
Waangalie watu wote waliokuwa mbele yao, namna walivyovaa, wanavyoonekana.
Ndio.
Kisha wewe utawafunga vitambaa vizuri machoni.
Sawa sawa.
Kila mtu mmoja utamwambia, utamletea watu watano na akwambie huyo ni nani kwa kumpapasa.
Sawa.
Tuepuke kushika maeneo ambayo yataleta taswira mbaya kwenye TV. Kila mtu mmoja utakayempatia jina lake unaondoka na max 20. Watu watakuwa watano, max jumla ni 100 ukipata zote. Tumeona watu wote. Kwa tutaanza katika hao watu watano, tana utakaochagua, hakikisha washiriki wa kike wanakuwepo kwa 70% na 30 wawe washiriki wa kiume.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo zoezi hilo liendeshe ndani ya dakika 2. Kwa utaanza washiriki watano, utamletea mkali wenu, kisha kwa Ziggy atambue na ataje jina la huyo mshiriki.
Sawa sawa. Sawa.
Wachanganye changanye kama unavyoona itakupendeza.
Sawa sawa.
Kazi kwako, endesha zoezi.
Kuna sekunde 10 za kuangalia kila mshiriki.
Kwa hiyo Tana, utaanza labda na mkali wenu, anaziba macho, unamletea watu watano.
Yes. Sawa sawa.
Akimaliza anafungua, unakwenda kwa Ziggy. Yaani Ziggy naye anakagua anachokisema ni kweli au si kweli.
Sawa sawa.
Twende.
Sawa, tutaanza na mkali wenu. Kagua, umeshakagua?
Shika.
Funga macho vizuri. Tutaanza na wa kwanza.
Kashakuja.
Huyo hapa mbele yako.
Amilado. Mpenzi wake Sheli. Naoza. Ah, huyu Lola. Hello mipate.
Na sekunde 10 za kukagua washiriki. Mbele yako kuna washiriki, naweza ukaanza.
Eunice. Mbona nikwepa wewe mshiriki? Suli. Nana. Kenny Kaiser. Bestina.
Unaweza kufungua macho yako.
Oh. Yeah.
Tumemaliza Anko Bingwa.
Tupe Max.
Okay.
Kali wenu sogea kwa Eunice. Watazamaji wanakuangalia. Sogea kwa Tana. Watazamaji wanakuangalia. Judge, twende waeleze watazamaji kilichokuwa kinafanyika na maksi zilizopatikana.
Okay. Kilichokuwa kinafanyika ni jinsi ya kumtambua mtu bila kumwangalia. Mkali wenu kapata kura 20 kwa Mirado, kura 20 kwa Sheli, kura 20 kwa Nahodha, kura 20 kwa Lola na kura 20 kwa Robi. Jumla kapata 100%, kapata 100. Mshiriki wa pili Ziggy kapata kura 20 kwa Eunice, kapata kura 20 kwa Kenny, kapata kura 20 kwa Suli, kapata kura 20 kwa Lady Na, lakini kura yake ya mwisho imekosekana kwa sababu kahisi Diana ni Bestina, kwa hiyo kakosa kura 20, ana jumla ya kura 80. Kwa hiyo mshindi wetu katika game hii ya mwisho ni mkali wenu. Naam, Anko Bingwa.
This is Uncle Bingwa. Judge amesema mkali wenu katika challenge ya pili aliweza kufanikiwa kupata 100% kwa 100. Ziggy amepata 80 kwa 100. Nitaanza na mkali wenu. Kipi kilichokufanya uweze kuwatambua kwa usahihi washiriki wenzako wote watano huku ukiwa umefunga macho? Kwa uchache, maneno ambayo yataongeza vitu kwa washiriki wengine.
Mimi kilichofanya ni wagundue kwa haraka na kwa urahisi kwa sababu interaction zetu baina yangu mimi na washiriki. Mimi washiriki wote na ball nao muda mwingi yani. Milado, Sheri, mara nyingi nimekuwa mtu wa kuwatania sana. Kwa hiyo najua hadi kimo chao, umri wao. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio imesababisha ukaribu wangu nao usababishe nikimshika tunajua huyu mwili ana nani. Najua huyu ana matatu mwili mzima nani. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee kimesababisha niwe karibu nao. Na mtu akikaa karibu yangu akiema tunajua huyu na sila noti. Akiema najua kabisa huyu Sheri. So hicho kimesababisha niwafahamu vizuri kutokana na ule ukaribu wa kila mshiriki ndani ya mjengo. Asante Uncle Bingwa.
Ziggy, kwa nini uliweza kuwatambua wote wengine ukashindwa?
Cha kwanza kabisa nilipewa sekunde 10 za kuwatambua, lakini pia ni watu ambao tunakuwa naishi nao kila siku kwa takriban mwezi sasa. Kwa hiyo baadhi nawafahamu, amini wote nawafahamu. Alafu kingine nilichozingatia ni umakini na hisia, japo mtu mmoja nimekosea bahati mbaya, ila hivyo ndo nilivyovizingatia mimi. Asante Uncle Bingwa.
Nashukuru sana. Leo washiriki waliokuwepo ndani ya Kuti Kavu walipewa challenge mahususi kwa ajili ya kujiongezea point. Hivyo mpaka tunamaliza challenge ya pili, mtu wa kwanza ameondoka na pointi zote 120 nje ya 200. Mkali wenu. Ziggy amefanikiwa kuondoka na point 80 chini ya 200. Hanspopa 0 chini ya 200. Ziggy na mkali wenu mnaweza mkakaa pamoja na Tana. Spiderman 0 chini ya 200. Max Special 0 chini ya 200. Nimesema wiki ni ngumu kwelikweli.
Bingwa Season 2, Day 22. Day 22.